Mtoto hivyo, wewe mwenyewe naona.
Baba Diamond katoa kauli gani?
Alisema Mondi, yani mimi kwa kuangalia haraka haraka tunafanana na Mondi sana, lakini pua na midomo yangu yani.
Eh bwana, mrembo kwanza imekuwa ni ngumu sana kukupata. Umekuwa adimu au kwa sababu uko chini ya Pacha Mondi.
Ah, wapi? Nani alisema maneno hayo?
Bwana mambo mjini hapa bwana.
Sina Pacha Mondi wala Diamond mwenyewe.
Habari zimesambaa bwana, inasemekana wewe Pacha Mondi mlikutana maeneo pale Mlimani City pale, akasema da I love you baby, akasema I love you tu, mambo yakawa ni mazuri mpaka leo.
Na yale masikio mimi niyapeleke wapi? Kante na aungo.
Eh?
Ah, iwe. Alaba angekuwa Mondi mwenyewe. Ule kaja kavamia mji tu misikio juu kantena ni na niliwa I love you, I love you tu inahusu. Hapa angekuja Mondi mwenyewe. Ah.
Leo tumeamua bwana tukutafute bwana.
Moto mwenyewe aliuona. Muulizeni mwenyewe kaliniambia I love you tu nikamjibu. Moto mwenyewe aliuona. Hapa aje Diamond mwenyewe, Zuchu atasubiri. Eh.
Zuchu atasubiri.
Ah, Zuchu atasubiri we.
Lakini mbona inasemekana kwamba ulimpokea Pacha Mondi kwa moyo mweupe kabisa bila mambo kupita pinda hivi.
Ai, ah, wapi? Sio kwa weusi ule. Ah, wapi?
Eh?
Ah, sio kwa domo lile analichezesha tafikiri limekuwa na memory card. Aka mwenzangu, sio kwa Mondi yule mpya.
Eh bwana.
Aka.
Mbona inasemekana sasa hivi mapenzi yenu yamenoga uko na Pacha Mondi.
Sio kweli, labda mngenisingizia nipo na Harmonize au Diamond au Rayvanny hapo kweli. Sio kwa Mondi alovamia mji huu.
Eh?
Hai we, katokea wapi kwanza? Anafanya kazi gani mpaka mimi anitongoze sijui I love you, I love you, I love you tu inahusu. Simjui hata alipotokea. Kazi yenyewe kupaka watu kunani kucha. Miwani kaa kobe. Muda wote miwani usoni tafia hatujui sijui anachomea mageti, sijui nasikia tetesi tetesi anapaka watu kucha. Sasa mimi nimpeleke wapi? Ehe, habari ndio hiyo.
Yaani Pacha Mondi alivyokutokea ile siku ya kwanza, da, ukasema huyu ndo Diamond mwenyewe kabisa hivi. Ndio maana ulimkubalia.
Diamond mwenyewe namjua, yule yenyewe hata simjui katokea wapi, sijui na Nchilinchi, sijui na Chingwea, sijui wapi.
Eh?
Simjui hata katokea wapi, sijui Machingani huko.
Lakini jamaa, lakini alikuja kwa gia gani pale mpaka ukaanza kuzungumza naye?
Yule, yani hata sielewi. Namuona mtu katokea huko mweusi kaa pila la gari. I love you, I love you, I love you nini, nikamchambia mbali. Aachane na mie kabisa. Hapa aje Mondi mwenyewe Harmonize Rayvanny kweli. So yule kavamia mji.
Mbona inasemekana hata kumpa namba za simu ulimuuliza kwamba nikupe namba gani, mtandao gani nikupe?
Ai, ah, wapi amuze Dulla Makabila shoni ilifanya pale mashine ya maji. Ai, yule wakati gani babu?
Pacha Mondi.
Afadhali hata litembee na nanili udogo barano utambasa hivi.
Lakini sio Pacha Mondi.
So Pacha Mondi katokea wapi kwanza nikuulizeni nyinyi katokea wapi huyo Pacha Mondi anafanya kazi gani?
Kwa hiyo mbona ukiangalia mitandaoni clip zimesambaa mkiwa wewe na Pacha Mondi. Ina maana yule sio wewe ama ni aje? Na
Wazushi wale labda kanikopia. Sasa hivi kuna mambo ya mitandao haya.
Mbona tunakwambia sasa hivi Pacha Mondi bwana na wewe yani da mahaba mazito.
Huyo pacha kwanza ukiniweka mimi na huyo Pacha Mondi, yani sina haja kutembea na Pacha Mondi.
Tunaona
Niwekeni hapa na pacha huyo kopi mwenyewe, yani mwenyewe original Diamond. Haya. Hata ai, mbona watu watasubiri? Zuchu nakwambia Zuchu atalala. Ai, tena ndo naitaka hiyo bahati ya kutembea na Diamond. Hey.
Eh?
Na mtafuta kwa udi na uvumba, kama una namba zake hebu nipe kwanza.
Diamond.
Diamond Platnumz huyo.
Eh?
Haya.
Unataka yeye mwenyewe Mondi sio Pacha.
Yaani namtaka Mondi mwenyewe hapa. Aje hapa aniulizie, namtaka Fatuma.
Uzibe pengo la kina Tanasha pale.
Yaani mimi ndo nitakuwa queen mwenyewe.
Eh?
Mpya Zuchu atasubiri.
Uchukue nafasi za warembo.
Popote ulipo Zuchu utasubiri.
Mondi kwa nini warembo wengi sana mnatamani kubeng na mwanamuziki Diamond Platnumz?
Ah, mwenzenu Diamond mimi kanikalia hapa kuliko kusema huyo Diamond huyo mwingine sijui nani sijui kopi kaja hapa na masikio kama hiyo stendi mlosimamisha hapo, aeleweki, anatafuta kiki. Azipati kiki hizo.
Eh? Bwana we, nafasi angalia usio kaipoteza kwa Pacha Mondi.
Ai wewe ni gani namba za Diamond mwenyewe? Namjua huyo. Kwanza katoa nyimbo gani huyo Mondi? Huyo Mondi huyo kopi. Katoa nyimbo gani?
Jamaa anasema hajui kuimba bwana, ndio maana we mwenyewe kazi.
Nasikia kwanza kaiba nyimbo ya mwenzake Kanyaga, inamuhusu. Inamuhusu.
Labda wewe kitu gani ambacho kinasababisha mpaka unamchukia Pacha Mondi hivi, wakati mwanzoni mlipokeana vizuri kabisa na ulisema I love you Pacha Mondi?
Ai, mimi namchukia, anadandia gari kwa mbele. Anadandia gari kwa mbele. Ndio maana mwenzake kawaimba wataweza kweli? Ah, wapi? Kushindana nasi? Ah, wapi? Hata wakiungana matusi kututukana. Dangote baba lao. Habari ndio. Sasa yeye nashangaa katokea Pacha Mondi mbele. Katokea wapi tunashangaa. Haeleweki.
Mbona ile siku ya kwanza jamaa anakuambia bwana, yule binti nilivyokutana naye pale nilivyomtongoza.
Kwanza yuko wapi huyo Mondi aliyotangazia machafu? Yuko wapi? Huyo Mondi mpya huyo yuko wapi?
Ah bwana, leo unamkana?
Nileteeni hapa nimkanyage kanyage kama nyimbo ya Diamond mwenyewe.
Unamkana? Acha kumkana bwana, jamaa leo itaumia kule.
Aya, aende mbele huko.
Eh?
Akatafute kiki kwengine kwa Harmorapa, sio Amonani huko aende, sio kwa Diamond.
Sasa hivi analindwa.
Anaindwa na nani babu we? Ah.
Analindwa sasa hivi na mabouncer.
Ningeona ajabu angelindwa na angetembea na mitume au miungu. Analindwa na binadamu, anamlinda nini?
Lakini huoni raha hii unapokuwa na kwenye mahusiano na Pacha Mondi, jamaa na ulinzi, ni huoni raha?
La yuko wapi? Mimi ningeona raha hapa ningetembea na Diamond, Rayvanny. Ndo yani ndo damu yangu. Kutembea na naniliu. Ai.
Mondi.
Kutembea na Mondi mpya.
Huoni kwamba kina Zari waliondoka pale, kina Tanasha, Wema Sepetu, kama kuna tatizo hivi kwa Diamond Platnumz?
Lakini wamepata walichokitaka.
Unatamani ubeng na Mondi.
Ai, kama una namba zake nipe.
Mbona ukiangalia watu wengi sana zamani walimwambia Diamond domo kubwa, si sura mbaya, lakini sasa hivi warembo kama mnampapalikia kwa kasi kubwa sana. Hii inatokana na nini?
Amna, wana wivu tu hawajataki.
Wewe sasa hivi Diamond unatamani awe na wewe.
We acha tu, nikilala mpaka nilimota alikuja hapa akawa ndugu yangu.
Tanasha aliondoka, anataka kuchukua nafasi yake.
Huyu Zuchu jamani.
Zuchu. Zuchu pale naona mambo ni mazuri kwa Mondi inavyosemekana.
Ai, mazuri wapi? Kajiona amefika. Ai, Lakini ndo kila mtu na bahati yake. Na mwenyewe nalilia hiyo hiyo, simseme Zuchu. Naweza nikachukuliwa mimi akanishinda kama ya Zuchu.
Zuchu kachukua nafasi ya Tanasha inavyosemekana mitandaoni.
Mwache ajili mwenyewe natamani vile vile. Bahati hiyo.
Zuchu sasa hivi kapewa ndinga kabisa.
Bahati hiyo nakwambia, na mwenyewe ningeipata hapa ningetoka kwenye maisha haya.
Mondi anajua kupetipeti.
Anajua baba, anajua na kuonga.
Mondi, unatamani ukipata nafasi ya kubeng na mwanamuziki Diamond Platnumz, labda utakuwa kwenye hali gani?
Mondi baba lao. Ai. Kwanza unanionaje? Yaani hapa ndo sijatiwa makeup tu, sura iko hivi. Je, ingetiwa makeup? Zuchu anasubiri, yaani wasanii wengine wote wanasubiri. Huyu mtu katoka wapi? Kumbe katoka Mtongani.
Mrembo hujapiga hapo ulipo, hujapiga makeup.
Sijapiga makeup hapa, nikipiga nakwambia kama ya Hamisa Mobetto kile kisura chake kacha mdoli. Utanisamea Hamisa Mobetto jamani.
Bwana we. Bwana ni mrembo ambaye anatamani kuingia kwenye mahusiano na mwanamuziki Diamond Platnumz, maarufu kama Baba Lao. Mondi kama Mondi sasa hivi inasemekana jamani, kama anatumia mzizi hivi ndio maana nyota yake inang'aa sana.
Amna, bahati tu hiyo. Nyota tu hiyo alozaliwa nayo. Ndio maana watu wanapenda sana kumuigaiga. Na hata hawawezi.
Siku ya kwanza ambayo ulitamani kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, labda ulitumia njia zipi kati ya mitandao ya kijamii Instagram, Facebook? Uliingia labda ukamchokonoa chokonoa au kwenye mitandao?
Amna, mimi nikitupia tu, yani wenyewe tu, maana huwezi mwanamke ukaanza kumtongoza mwanaume hata siku moja. Wenyewe tu.
Wewe Diamond Platnumz ulishawahi kumchokoza kwenye Instagram?
Nampatia wapi? Ndio maana nikakwambia kama una namba zake nipe. Kama unanisikia, kama una namba zangu chukua.
Wewe unampenda Diamond Platnumz, ikitokea kwamba yeye hajaridhika na wewe, unadhani utakuwa hali gani? Huoni kwamba utaumia zaidi?
Ai, nasema namkubali yeye, namkubali Rayvanny na Mbosso au Harmonize. Kwa hiyo yeye kakataa, alafu na wale hadhi zao zote zinalingana kidogo kiupeo. Kwa hiyo haina shida. Na Beti na Rayvanny.
Kwa mfano sasa Diamond akikuwa kama akisema bwana mrembo, mimi nimekubali kubang na wewe, unadhani utakuwa kwenye hali gani ya full, eh?
Yani hiyo haina kifani tena. He. Yani hiyo yani system, yani kama Dodo kama ile nyimbo yake aliyoimba na Zuchu ile. Nimeokota dodo na mjani wake.
Kwa Ukiwa kwenye mahusiano na Diamond.
Aya we, yani ndoto zangu zinakuwa zilitimia.
Ukiwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz moyo utakuwa na amani.
Mimi nataka tukienda kuimba mziki tuimbe wote. Mwenyewe kucheza vile vile najua. Yaani tukienda kwenye show tuende wote. Kwenye starehe tuende wote. Lakini sio kuimba mziki aende na wengine, japo ataenda na wengine na mimi niwe mbele mbele yao. Ehe. Nitamdhibiti hapo tu.
Una roho ya wivu.
Ana wivu mno.
Unatamani kumzalia Diamond watoto wangapi kama ikitokea Diamond kasema bwana mimi nimekukubali mrembo kama wewe?
Sio 100, sio 200.
Da bwana eh. Diamond atakuwa kapata mrembo.
Yeye tu anachelewa chelewa. Watu tupo tayari huku.
Mmeshajiandaa kuingia kwenye mahusiano na Mondi.
Mimi nashangaa huku atakuja lini? Kila siku anaisha mitaa juu juu tu huko. Ha.
Eh? Lakini mwenzako Tanasha aliondoka pale.
Si Tanasha, kila yeye Tanasha, mimi Fatuma. Wapi na wapi?
Bwana eh.
Fetinho wa ukweli.
Bwana ni bonge la mrembo bwana. Labda Diamond Platnumz kama siku moja ikitokea pap Mondi ndio huyu hapa. Utamvaa ama itakuwaje? Utatumia njia zipi ili kuhakikisha kwamba unafikisha ujumbe wako?
Ukilala lala salama, kumbatia picha yangu.
Bwana we.
Kama ukinikumbuka sana, nipigie simu yangu. Ukilala lala salama, kumbatia picha yangu. Kama ukinikumbuka sana, nipigie simu yangu.
Mrembo huyo baba. Yani
ndio hiyo. Yani hapa ndio jatengenezwa sauti. Ehe.
Mondi akitokea bwana
Aje bwana.
Yani kama ukiwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, mtoto wa kwanza ungetamani umzalie mtoto jinsia gani, wa kike, wa kiume?
Mimi ni mtoto yani kopi yake. Huyo anasema kopi huyo. Sasa mimi nataka nimzalie kopi wake mwenyewe. Ila mtu ashangae.
Eh?
Wawe makopi watatu sasa yule ndo atakaa chemba.
Lakini watu wanakuambia mnamkubali Diamond Platnumz kwa sababu ni mwanamuziki mkubwa. Angekuwa labda sio, angekuwa mwanamuziki mchanga msingekuwa mnamkubali.
Amna, tokea zamani wewe tulikuwa tunamkubali vizuri tu. Tokea zamani yani jina tuna nyota. Meja si huyo hapo, huyo alianza mdogo mdogo na watu walimkubali mpaka alivyokuwa mpaka sasa hivi.
Sasa bwana, mimi nashukuru sana. Labda neno lako la mwisho sasa kwa Diamond Platnumz kwa sababu unampenda. Zungumza naye pale kwenye microphone za PTV Tanzania.
Mtoto hivyo wewe mwenyewe naona.
Baba Diamond katoa kauli gani?
Alisema Mondi, yani mimi kwa kuangalia haraka haraka tunafanana na Mondi sana, lakini pua na midomo yangu yani.
Gigy Money, unalipi la kuzungumza hapa wanaosema kwamba Harmonize anakuja kwa kasi sana?
Usinigombanishe wewe, lazima sijui wote wako sawa bro.